TUCASA Bi Mercy Sila, wajumbe wa bodi ya TUCASA, viongozi wote wa TUCASA, wageni waalikwa kutoka taasisi za kiserikali na taasisi binafsi, washiriki, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Mhandisi Baraka Materu, ni katibu mkuu wa TUCASA, na leo hii niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa maazimio tuliyoyafikia kwenye kongamano kama hili la TUCASA Day lililofanyika mwaka jana 2024. Kongamano la TUCASA Day kwa mwaka 2024 lilifanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center, Dar es Salaam, na TUCASA iliandaa kongamano la TUCASA Day ikiwa ni jukwaa la kitaifa la majadiliano kati ya makandarasi, watoa huduma shirikishi, serikali na wadau wa sekta ya ujenzi. Lengo kuu lilikuwa ni kujadili changamoto, fursa na mapendekezo ya kuboresha mazingira ya biashara ya ukandarasi, kuongeza ushiriki wa makandarasi wazawa kwenye miradi ya ujenzi na kuimarisha sekta ya ujenzi kwa ujumla wake. Katika kongamano hilo, washiriki baada ya majadiliano, washiriki walipitisha maazimio mbalimbali na TUCASA ikapewa jukumu la kufuatilia utekelezaji wa yale maazimio yote yaliyofikiwa kwenye kongamano hilo. Sasa tumeandaa taarifa fupi na nitaomba niyasome maazimio hayo pamoja na utekelezaji wake. Kwa tathmini ya ujumla, mapendekezo mengi au changamoto nyingi ambazo zilijadiliwa kwenye kongamano hilo zilikuwa zinatokana na ucheleweshaji wa malipo. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa makandarasi na wale watoa huduma, material suppliers, wafanyakazi wa kwenye miradi hiyo ya ujenzi, taasisi za kifedha na hata serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo pamoja na mapendekezo mengi yaliyotolewa, asilimia 80 yalilenga kwenye ucheleweshaji wa malipo. Kwa maana hiyo basi, kwenye orodha ya yale maazimio, hili limekuwa namba moja, na maazimio yaliyofikiwa ilikuwa ni kwamba item ilikuwa ni ucheleweshaji wa malipo kwa makandarasi unadhorotesha ukuaji wa makandarasi na watoa huduma shirikishi. Wadau waliopendekezwa kwa ajili ya wanaohusika ni TUCASA, lakini bodi ya makandarasi, Contractors Registration Board CRB, Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Fedha. Hatua iliyopendekezwa ni kwamba chama kikakae na kujadili na kutengeneza mkakati wa kuweza kufuatilia na kupata ufumbuzi kwenye changamoto hiyo ya ucheleweshaji wa malipo. TUCASA ilianza utekelezaji mara moja baada ya kongamano lile, ikakaa ikafanya tathmini na ikaja na mapendekezo kwamba ili sasa kutatua changamoto hii, sisi kama TUCASA kwa kushirikiana na wadau wengine kwenye consultation tukapendekeza Kwamba itungwe sheria ya malipo, Security of Payment Act. Hii imeonekana kwamba ndio itakwenda kuwa mwarobaini wa changamoto hii ya ucheleweshaji wa malipo, na kama mwenyekiti ambavyo amefafanua na kama ambavyo inaonekana kwenye ratiba, hii ndio itaenda kuwa mada kuu. Sasa sisi kama chama, baada ya kutoa mapendekezo haya, tukaanza sasa kufanya utekelezaji wake ambao ndo kama hivi unaotokea kwenye kongamano hili, kwamba sasa tutaenda kuchambua pendekezo hili kwa upana wake, ni namna gani hii sheria ya malipo inafanya kazi, lakini pia itakuwa na manufaa gani kwa upande wetu sisi kama makandarasi, itakuwa na manufaa gani kwa upande wa serikali na taasisi zingine, na je, utekelezaji wake ukoje? Sasa hayo yote tutayapata kwenye kongamano hili. Kwa hiyo lile jukumu ambalo chama lilipewa la kwenda kufuatilia, tuko kwenye utekelezaji na hii ndio hatua tuliyofikia. Kwa hiyo majadiliano yatakayofanyika leo hii tutayapokea, halafu TUCASA itaendelea kuyachakata na kufanyia kazi maazimio yatakayotoka kwenye kongamano hili la leo. Kwa hiyo hilo ni azimio la kwanza ambalo limekuwa na limepewa nafasi kubwa sana. Sasa namba mbili, kulikuwa na pendekezo kwamba utekelezaji wa upendeleo wa asilimia 30 kwa makundi maalum, taasisi zilizokuwa zinahusika ni PPRA na Wizara ya Fedha. Lakini pia ilipendekezwa kwamba sheria ya PPRA isimamiwe kwa sababu ilionekana kuna sheria na kanuni zipo, lakini utekelezaji wake kidogo ni hafifu. Sasa sisi kama TUCASA tumelifuatilia utekelezaji wake na mchakato bado unaendelea, kwa sababu ni swala ambalo linahusisha taasisi mbili, na tutaendelea kutoa mrejesho wa kadri itakavyowezekana. Azimio la tatu ilikuwa ni kuanzishwa kwa benki ya makandarasi na ilipendekezwa kuwashirikisha serikali, BOT na Wizara ya Fedha. Na hatua iliyopendekezwa ni kwamba lengo ni kuwa na nafasi au kuwezesha upatikanaji wa mikopo kwa urahisi, lakini pia kwa riba nafuu, ili kuleta unafuu wa upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya kuendeleshea miradi ya ujenzi. Tumeona nchi nyingine zina benki ya makandarasi na hapa imeonekana kwamba ingeweza kuleta unafuu kwa asilimia fulani. Sasa hili utekelezaji wake unaendelea na tutalitolea sasa ripoti yake kwenye vikao vingine vinavyofuata. Lakini namba nne, kulikuwa na azimio kwamba sera ya kugawanya kazi kati ya wakubwa na wadogo. Kulikuwa kuna mijadala kwamba namna ambavyo miradi ya ujenzi inavyowekwa zinakuwa ni package ambazo zina fedha kubwa. Ikapendekezwa kwa nini zisigawanywe kwenye package ndogo ndogo ili sasa kuwawezesha makandarasi wengi kushiriki, kwa sababu unapotangaza kazi ya fedha ndogo, hata yale masharti ya kushiriki kwenye hiyo zabuni pia yanakuwa ni nafuu. Kwa hiyo kulikuwa na hilo pendekezo na utekelezaji wake bado unaendelea, kwa sababu ni jambo ambalo linahusisha taasisi za kiserikali na sheria mbalimbali. Lakini pia kulikuwa na pendekezo kwamba linasema zabuni zilingane na bei halisi ya soko. Hii ilikuwa ni kile kipengele cha lowest evaluated bidder. Ilipendekezwa kwamba TUCASA washirikiane na taasisi nunuzi PPRA kuangalia namna ya kuweza kubalance, kuhakikisha kwamba wazabuni wanaposhiriki kwenye tenda wanaweka bei ambazo ni competitive price, lakini pia at the same time bei itakayomwezesha kukamilisha huo mradi bila kukwama. Hili na lenyewe pia ni Jambo ambalo linahusisha taasisi za kiserikali na utekelezaji wake unaendelea. Ndugu washiriki, hayo ndio yalikuwa maazimio tuliyofikia kwenye TUCASA Day 2024 na hali ya utekelezaji wake ndio kama ambavyo imewasilishwa hapo. Ninaomba kuwashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.